Kauli ya Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi ni rais wetu mstaafu, ni raia mtu mzima, ni mzee wetu, ni rais wetu mstaafu, ni raia kamili kabisa. Ana uhuru wa kuweka mawazo yake wapi? Hadharani. Na hii imekuwa kampeni kubwa ya kila mtu, kuweka mawazo yako hadharani. Mzee Mwinyi kasema, kwa ninavyoona kazi nzuri ya ndugu Magufuli. Kwa maneno mengine na mimi nakutafsiria, Mzee Mwinyi anaikubali, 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 anaikubali kasi, mwendo kasi wa kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli. Akasema, ingalikuwa nchi haina katiba, huyu ningetaka Rais Magufuli huyu atawale miaka yote, lakini tuna katiba. Kwa basi ni mahaba yangu mwenyewe kwamba huyu yani isingekuwepo basi angeendelea, lakini nchi inaongozwa kwa mujibu wa nini? Wa katiba. Na katiba yetu iko hapa, inasema uraisi ni awamu mbili. Awamu ya kwanza miaka 5, anaomba ridhaa tena. Awamu ya pili miaka 5, anaenda kupumzika. Na rais wetu ameshawaambia hataongeza hata dakika moja atakapokamilisha awamu zile ambazo wananchi wamempa dhamana. Lakini msianze kumzonga mzee wetu, Mzee Mwinyi. Ndo mzee ujue mkongwe kwenye nchi yetu, tunayo kiongozi mkubwa. Mwacheni aseme mambo, atumie uhuru wake wa kuweka maoni hadharani. Anampenda rais wake Magufuli, na akasema isingekuwa katiba aendelee milele, lakini kwa sababu kuna katiba ndo hivyo tena. Lakini nisifiche mahaba yangu kwa Rais Magufuli. Hata Watanzania wengine wanaompenda Magufuli kama wengi tu na wanahabari wengi tu wanampenda. Msifiche mahaba yenu kumpenda kazi nzuri ambayo anafanya, anayotekeleza, si tu ilani lakini maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi.